Kuondoa malalamiko ya wafanyabiashara dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imeamua kuanzisha kitengo huru cha kupokea malalamiko na taarifa za kodi ambacho kitaratibiwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Aidha, kitengo hiki kitahusisha kupokea na kupitia malalamiko na taarifa za kodi zinazotolewa na walipa kodi au watu wenye nia njema. Baadhi ya majukumu ya kitengo hiki yatakuwa kama ifuatavyo: kupokea malalamiko ya rushwa dhidi ya utumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupokea malalamiko ya ukadiriaji wa kodi na uthaminishaji wa bidhaa usio wa haki wala uhalisia dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupokea malalamiko ya matumizi ya nguvu katika ukusanyaji wa kodi dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupokea malalamiko ya ufungaji wa biashara bila kufuata sheria na taratibu dhidi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupokea malalamiko pamoja na kero nyingine zinazofanana na hayo niliyoyataja dhidi ya Mamlaka ya Mapato ya Tanzania.